Kazi yoyote itahesabiwa kama ya kinyonyaji kama itakuwa ina viashiria vifuatavyo. Moja, inaathiri afya na makuzi ya mtoto. Kama hiyo kazi wewe umemwajiri mtoto inaathiri afya yake, basi ujue hapaswi kufanya hiyo kazi, na endapo itagundulika utachukuliwa hatua za kisheria. Lakini kiashiria cha pili, inazidi masaa 6 kwa siku. Kumbuka ndo tunayemzungumzia hapa ni mtoto. Kwa hiyo ikizidi masaa 6 kwa siku ni kosa, mtoto hatakiwi kuajiriwa katika hiyo kazi. Kiashiria cha tatu, hailingani au inazidi umri wake. Hapaswi kufanya kazi kama hiyo, kama kubonda kokoto, sijui hapaswi kufanya hizo kazi. Kiashiria kingine, kazi hiyo inamhitaji mtoto kufanya kazi nyakati za usiku ambazo huanza muda wowote kati ya saa 2 usiku au kuendelea. Kama kuna kazi na kiashiria hicho, yani hiyo kazi ambayo umemwajiri huyo mtoto inamhitaji kuifanya usiku kuanzia saa 2 na kuendelea, ninawasihi na kuwahasa, haipaswi kuwa hivyo. Hiyo ni maana halisi ya ujira kwa mtoto. Kwa hiyo tuelewane, tunapozungumzia ajira kwa mtoto, anaruhusiwa kuajiriwa na kupata ujira wake, lakini zisiwe zile kazi ambazo zitaathiri ustawi wake. Leo ni kwa kifupi tu nimezungumzia hili swala, lakini nitakapopata nafasi kiundani zaidi tutachambua zaidi juu ya hii ajira ya mtoto iko vipi. Je, Tanzania imekuwaje wanapoajiri watoto wa ndani? Je, ni taratibu zipi wanatakiwa wazifuate? Mimi naitwa Simbeye, tukutane episode inayofuata.